Anakadiriwa kuwa na mita 20 na kuruka umbali wa futi 9500 sawa na.
Ni siku nyingine tena mtazamaji wa Zanzibar Cable Television kupitia kipindi bora kabisa Afya Kwanza, ambacho kinakupatia elimu ya afya na kukujuza mambo mbalimbali yanayotokana na masuala ya maradhi na kufahamu vipi yanaweza yakatibika maradhi hayo. Ikiwa ni mwaka mwingine wa 2023, tumemaliza 2022 na sasa tunakwenda kuianza ngwe hiyo kwa ajili ya kukujuza tena kile ambacho pengine ulikuwa unakitamani kukijua kwa muda mrefu, utakwenda kukijua kimoja baada ya chengine. Na hichi sasa ni mwendelezo wa Afya Kwanza, msimu mpya kabisa wa 2022 2023. Sasa tunaianza hapa. La kwangu jina naitwa Ali Abdullah Gulam, lakini siko peke yangu, nipo na mkuu ama msimamizi mkuu wa kipindi hiki anaitwa Dr. Naufal Kasim. Tuende pamoja kuanzia mwanzo mpaka tamati. Lakini kumbuka fursa huwa tunakupatia kwa siku ya leo, tuko moja kwa moja mubashara kabisa tukikuletea matangazo haya kutoka hapa Mazizini mjini Unguja, na namba yetu ya simu utakayokwenda kuwasiliana nasi ni 0714 75 45 94, 0714 75 45 94. Hiyo ndo namba utakayokwenda kuitumia ikiwa una ushauri, maoni ama lakini kwa sababu Dr. Naufal ni daktari bingwa wa koo, pua na masikio, pia fursa utaipata siku ya leo kwenda kuzungumza ikiwa una chochote ambacho unahitaji kukijua. Dr. Naufal, karibu tena kwa mara nyingine, tuianze ngwe hii tukiwa pamoja ili tumjuvye mtazamaji wetu, lakini naye tuchukue kutoka kwake atuambie ni kitu gani ambacho alihitaji kiongezeke ili tutengeneze kitu bora ambacho kitamfurahisha na kitamsaidia katika kujua maradhi mbalimbali na kufahamu wapi anaweza akapata matibabu yake. Karibu tena.
Asante sana. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru watazamaji wetu wote waliokuwa wanakifuatilia kipindi hichi tangu tulivyoanza miaka miwili nyuma, lakini pia madaktari ambao walikuwa mstari wa mbele kuja hapa kutoa maelekezo, na muhimu zaidi wanajamii waliokuwa tayari kututengeneza, kwa sababu tunakumbuka kwa tulivyoanza vipindi hivi tulikuwa haturuhusu kupigiwa simu, lakini hii ilitoka kwa wananchi wenyewe, watazamaji wetu wakasema hatuoni raha mpaka mturuhusu kupiga simu.
Hakika. Ili tuwasiliane moja kwa moja.
Yes, na kwa sababu sisi tulikuwa na mambo yetu pia, tunataka daktari apate nafasi ya kuzungumza. Kwa hivyo ndio maana tukakubali kwa kipindi cha kwanza atazungumza daktari, kitarejewa, alafu kipindi cha pili watu watakuwa wamemsikia, wamemfahamu, ili wakiuliza yale maswali yawe yana muelekeo na yule daktari na ile topic aliyozungumza.
Ndio.
Kwa hivyo kwanza ni washukuru wananchi, lakini la pili naomba kwa niaba ya timu nzima ya Afya Kwanza tuwaombe radhi wananchi. Kwa kikawaida sisi mwezi wa Disemba ndio tunaenda mapumziko, tunarudi mwezi wa Januari.
Mapumziko.
Sasa bahati mbaya mwaka jana mambo yalikolea sana.
Tumekula miezi miwili.
Mwaka jana kwanza wananchi wakatulazimisha kiasi fulani, tukaenda mpaka mwezi wa 12.
Mpaka mwezi wa 12.
Kwa hivyo tukala mwezi wa kwanza ile holiday time hasa tukaikosa.
Tukaikosa ile.
Kwa hivyo ndani yake imezaa haya matatizo ambayo kwa bahati mbaya yamejitokeza.
Ndio.
Inshallah mwaka huu tutajitahidi ikifika Disemba tusimame, ili kweli ikianza Januari tuweze tena kuendelea na vipindi vyetu.
Ndio. Asante.
Kwa hivyo leo hasa tuko hapa kuwasikiliza wao wana mawazo gani kwa mwaka 2023. Tuangalie wao wanahisi topic gani, maana mwaka jana alhamdulillah pia tulipewa topic na wao wenyewe tuzungumze maradhi fulani fulani fulani.
Na wao wenyewe. Yeah.
Kwa hivyo yale maradhi fulani fulani yale ya mwaka jana kwanza tujitahidini tusiyarejee.
Tena.
Maradhi yako mengi, angalau tuseme tumeyagusa maradhi mengi, alafu ndio tutarudia tena zile zile topic ambazo zilikuwa nyuma.
Asante sana kwa utangulizi huo mtazamaji, na tumai kwamba hapo ulipo umeshajiweka tayari kwa ajili ya kutaka kutupatia ushauri, lakini maoni. Ikumbuke kwamba kwa kila mwaka tunakwenda na baadhi ya mabadiliko ambayo mabadiliko hayo unayaleta wewe kutokana na kile ambacho unakishauri na chenye kuleta tija katika kipindi, kwa sababu si kushauri tu, lakini je, kina tija gani ambacho kinaweza kikaleta matokeo chanya, kikaweza kukusaidia wewe, lakini pia ikasaidia jamii ambayo imetuzunguka inayo ama yule mlaji wetu wa kipindi hiki. Basi tukualike, usisahau pia namba yetu ya simu ni 0714 75 45 94. Hiyo ndo namba utakayopiga simu moja kwa moja hapa tutakwenda kuzungumza na wewe muda utakapowadia. Kwa mwaka jana tulipata mabadiliko yale ya kipindi na tukawa tuna vipindi viwili, ambacho cha kwanza cha daktari na cha pili kikawa ni cha live ambacho tunamruhusu na mtazamaji wetu kuwasiliana na daktari. Kwa msimu huu tutarajie kitu gani kizuri ambacho kinaweza kikaja kikaleta raha na mvuto katika kipindi?
Ndio la kwanza tunasema tunawasikiliza watu wetu, kwa sababu hichi kipindi cha jamii, kwa hivyo wapangaji ni wao.
Okay. Ndio.
Lakini kwa mwaka jana naona tumeenda uzuri. Kwa hivyo sisi kama kikundi kama timu ya Afya Kwanza, kwanza tutataka tuendelee vile vile ambapo inastahiki, tuendelee kama ilivyokuwa nyuma, kwa sababu daktari lazima tumpe nafasi. Unajua vipindi vingine vya afya ambavyo viko live tangu mwanzo, yule daktari zile topic anakuwa hazimalizi.
Ni kweli.
Kwa hivyo hapa sisi tumekuja na idea kwa hili ni kama darasa. Darasa maanake kwanza walimu wanafunzi wamsikilize yule daktari, ajichanue uzuri, aielezee ile topic kwa uzuri sana bila ya kuingiliwa na simu na alafu akija ile mara ya pili yeye mwenyewe anajua kuwa mimi sasa hivi nimeenda kupokea maswala.
Vitu vingine.
Kwa hivyo pia anakuwa amejitayarisha kupokea maswala na kuyajibu kwa uzuri zaidi. Kwa hivyo sisi kama timu ya Afya Kwanza tungependelea ile trend iendelee, lakini si vibaya na wao wakatushauri vipi wanavyohisi ili we kipindi kiendelee kuwa kizuri sana.
Kile ambacho Okay, basi fursa ya kwako kwa sasa tunakukaribisha. Muda tayari, tuko tayari kwa ajili ya simu yako. Tupo tayari kwa ajili ya simu yako kupitia namba ya 0714 75 45 94, 0714 75 45 94 ndio namba utakazoipiga simu moja kwa moja, tutapokea simu yako. Tuko live ama mubashara moja kwa moja kutokea hapa Mazizini mjini Unguja. Tumeona kwamba kwa kipindi kwa muda wa miaka yote hiyo tumekwenda sambamba, tumekuletea kile kitu ambacho tumekuletea madaktari mbalimbali ambao walikuwa wana ile kiu ya kutaka kukuelimisha, kwa sababu tumewafanya kama ni walimu wakija hapa na hawawi tena daktari wakati mwingine. Kwanza hukusomesha na akakufahamisha, na baadaye sasa wewe ukamuuliza swali la tatizo lako, hapo ndio anageuka kuwa daktari. Kwa hiyo ni jambo moja zuri ambalo tumelijenga, na lengo letu ni kukufanya yani ujisikie kwamba kile kitu ambacho kuwa kinazungumzwa unauelewa nacho wa kutosha. Tumezoea kwamba wewe ndiye msimamizi mkuu wa kipindi hiki. Tumezoea vipindi vingi tunavifanya ndani. Msimu huu ambao kwa tunakwenda nao, kuna haja yoyote ya kuvitoa nje? Pengine kile cha kwanza ambacho kwa daktari anafanya, alafu baadaye tukaja tukakifanya pengine kile cha live na tukakifanya ndani.
Kwanza nirudi nyuma kidogo ulivyosema, umesema neno zuri sana, ni kuwa sisi Afya Kwanza, kwa nini tuko tofauti kidogo na vipindi vingine?
Ndio.
Ni kuwa tumebeba kama ulivyosema mwanzo, tunakuwa walimu, na kwa sababu madaktari sasa hivi sisi Zanzibar Outreach Program na madaktari crew yote inakuja hapa, tunajua kuwa kwanza prevention.
Hakika. Ndio.
Zamani kulikuwa na mazungumzo mengi kuwa daktari kazi yake kutibu. Siku hizi sisi tunajaribu tuibadilishe.
Daktari awe mwalimu.
Daktari kazi yake kuzuia, si kutibu.
Okay.
Kwanza alizuie tatizo.
Hatua ya awali yani.
ya awali, alafu amelizuia, wengine wamechomoka wakaja na lile tatizo, ndio hawatibu. Fahamu eh? Kwa hivyo maana yake nini?
Ndio, ndio.
Maana yake health education, maelezo ya afya kama mwalimu kuifahamisha jamii ndio jambo namba 1 sasa hivi ya kila daktari inavyotakiwa hiyo kwenye dunia hii mpya. Si ya kuwa daktari anasubiri pale hospitali anasubiri uje. Na ndio maana ukaona sisi Zanzibar Outreach Program tunatoka, tunawafuata watu waliko, tunaenda kuwapa health education, kuna vipeperushi, kuna hivi. Kusudio ikiwezekana wagonjwa wasiwe wengi. Wakiwa wagonjwa sio wengi, daktari pia anapata nafasi ya kufanya research, ya kufanya mambo mengine, ya kuhakikisha kuwa kila kitu kinaenda uzuri kabla watu hawajaumwa.
Ndio.
Kwa hivyo ndio maana unaona madaktari wengi tuliowaleta hapo wamezungumza vitu ambavyo Mungu atunusuru, lakini baadaye inakuwa wewe mwenyewe utajilaumu kuwa kwa nini hukufuatilia afya kwanza. Kwa mfano sasa hivi tunajua kuwa matatizo ya kensa matiti inapatikana very mwisho mwisho, yani very late stage.
Yeah.
Lakini kumbe ni mgonjwa mwenyewe au ni mwanamke mwenyewe kujifundisha namna ya kujicheki titi lake. Akijua hilo, ina maana atawahi kukimbilia hospitali mapema.
Mapema.
Na ndio maana tunafanya hivi. Hata jana tulikuwa Zanzibar Park, timu yetu ile ya madaktari wa kina mama walikuwepo pale, na mimi binafsi nilifarijika kwa sababu kwanza tuliwaeka mwanzo pale, watu wakiingia tu pale Zanzibar Park wanakutana wale madaktari.
Ndio.
Lakini jambo zuri ni washukuru kuwa walikuwa kama wanapiga mnada, yani kile kigari kimewachukua wale watu
Kwamba kinaenda kuwasimamisha pale kwanza.
kwanza, alafu daktari anatoka nje anakuja kujisema, jamani, njooni ndani mjifundishe kujipima mwenyewe matiti.
Hatua ya kwanza.
Kwa hivyo mtu aliyekosa nafasi ile hatosema kuwa alikuwa hajui kuwa kitendo kile kinafanyika jana ndani ya Zanzibar Park. Na niwashukuru wananchi kuwa jana mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Leo tumefanya data, hatujafika mwisho, lakini data zinaonyesha watu 900 na zaidi tushawa register kuwa walishiriki.
Okay.
Kwa hivyo tufanye watu 900.
Wote wamepata elimu.
Wengine watoto tuseme, au sio?
Ndio.
Lakini 600 mpaka 400 watu wazima.
Tuseme 600 watu wazima.
Na tumejua wengi wetu waliokuja pale, aidha imekuja familia nzima, lakini kama kakosekana baba, sio mama.
Baba. Yeah. Mama alikuwepo.
Mama alikuwepo. Na tuwashukuru vijana nini Zanzibar Cape, nini Zanzibar Park, wametusaidia kwa sababu pembea zikawepo, wanyama wakawepo, michezo ikawepo.
Hakika.
Kwa hivyo wale wazazi walikuwa nao nafasi ya kusema mimi naenda kuangaliwa, kujifundishwa, kujipima mwenyewe, wakati wewe watoto wanaenda kuchezea pembea na kuzunguka.
Ndio.
Ukiangalia kwenye masikio, pua na koo, ilikuwa story ndio hiyo hiyo. Tunazungumza sana vipi unazuia usipate infection kwenye sikio. Sisi kama madaktari wa masikio, pua na koo tunasema mtu yoyote haumwi na sikio ikiwa halichokori. Sasa
Sikio yani kama halijachokorwa haliumi.
haliumi. Sasa ni wewe mwenyewe unatoka nyumbani unaenda kununua vikoto nyumbani,
Unaenda kulitafutia, unatafuta maumivu ya sikio.
unaenda kulichokora. Sasa ina maana ingekuwa Wazanzibari wote wanaijua hilo, tusingeumwa na masikio. Tungepata yale maradhi ya kimaumbile ambayo Mungu ametupa mitihani kama kawaida, lazima tutapata mitihani, lakini si yale maradhi ya kujitia wenyewe masikioni.
Ndio.
Tungepata labda watu wenye uvimbe kwenye sikio. Pia wale madaktari wangepata vitu vya kufikiria vipi kuyatibu yale maradhi ambayo Allah amewapa watu mtihani. Lakini haya mengine ni ya kujita.
Jitakia mwenyewe.
Tumezungumza sana masigara, pombe, machemicals ndio katika chanzo za kensa za koo. Sasa kama unatusikiliza leo alafu ukawa unapiga pombe, unapiga bangi, unapiga masigara, Mungu akunusuru, siku moja ukapata kensa, utamlaumu nani?
Itakuwa ni mwenyewe umechuma mwenyewe kwa mikono yako.
Yes, kwa sababu sisi kama madaktari tumefanya ile number one, kitu cha muhimu cha number one, ambapo kwa sasa number one kwetu sisi si kutibu, ni kutoa elimu ya afya. Tumekuwa walimu zaidi kuliko kutibu. Sasa tunaomba sana wananchi mtusikilize.
Asante. Tunaomba sana mtusikilize. Ni kauli ya daktari. Daktari kwa sasa ni mwalimu hapa anatusomesha. Kwa hiyo tusome mimi na wewe ili tujue njia gani za kuepukana na hayo maradhi yenyewe. Kwa hiyo kumbe kuna mambo tunaweza tukayaepuka kwa sababu ikiwa tutachukua ule ushauri wa madaktari wanaotoa kwamba hatutojazana, foleni zile za hospitali zinaweza zikapungua. Kupitia namba 0714 75 45 94. Mtazamaji wetu, tunakukaribisha kupitia namba hiyo na tuko tayari kwa ajili ya kupokea ushauri wako, maoni, vipi, namna gani kipindi unahitaji tukifanye kwa kipindi kwa msimu huu 2023, unahitaji kitu gani kiongezeke, kitu gani kipungue ili kipindi kiwe bora. Tupo katika kujenga, tunauanza msimu mpya, kwa hiyo tunakupatia yale machache ambayo tunahitaji kwenda nayo katika msimu huu ambao bado tunahitaji tuone kwamba jamii hii, ile kauli mbiu yetu ya kinga ni bora kuliko tiba, basi tunakwenda kinga ni bora kuliko tiba kama kauli mbiu ya Afya Kwanza. Dokta, umegusa kwenye suala la sikio hapo na umesema kwamba mtu haumwi na sikio isipokuwa yule ambaye amelichokora mwenyewe. Kuna wale viziwi kabisa, wale wakoje wale? Wanaweza akapata angalau usikivu naye
Unajua
akaweza kutamka maneno
wewe umesema neno zuri kuwa kinga ni bora kuliko tiba.
kuliko tiba ya
Sasa kwa bahati mbaya wanaopata matatizo ya uziwi mara nyingine yanatokana na wakati wa ujauzito.
wakati mama akiwa mjamzito.
Kwa hivyo pale pia inaanza kinga. Na kinga gani pale inaanza? Kinga ya kwanza ni kuwa zile chanjo zinazowekwa watu wasidharau.
Chanjo za mama mjamzito.
Chanjo zinazowekwa za mama mjamzito, unaona? Kwa hivyo mama mjamzito anayetusikiliza sasa hivi, Mungu amnusuru, lakini akipata mtoto ambaye yuko na tatizo hilo asije akalaumu sana ikiwa hakufanya
Hakufuata zile taratibu.
kwa sababu tunayo desturi hiyo. Yaani Allah tumwachie kuwa sisi tumefanya yale majukumu yetu yote, imetokezea bado katupa mtihani, tutashukuru. Lakini isiwe kuwa umekuja mtoto anaumwa hasikii, madaktari wetu wakianza kukuuliza unaanza kukumbuka kuwa kumbe sikwenda kumchanjisha, mimi sikufanya chanjo, na huyu mtoto alivyozaliwa hakumaliza chanjo, baadaye utakuja kujijutia.
Ndio.
Kwa hivyo unaona kila kitu kina chanzo chake cha kidunia, lakini bado mitihani ipo. Kwa hivyo sisi tulioko duniani, yale mahitaji yanayohitajika kufanyika kidunia, kuzuia kwa kidunia, yote yale tuyafanye, halafu tutampa tena, tutamwachia Allah atujalie tuwe tumefanikiwa, lakini tusipate maradhi kwa sababu ya yani.
Ndio. Haya, tuna msikilizaji huyu hapa yupo kwenye line. Halo? Salama, habari yako? Haya, huyu kakimbia. Bado fursa unayo mtazamaji wetu ya kupiga simu kupitia namba ya 0714 75 45 94. Tuendelee daktari pale ambapo tulikuwa tunakwenda.
Sasa hiyo tunaenda upande mmoja. Yaani leo tunagusagusa vile vitu ambavyo mwananchi akijitahidi mwenyewe, kama ulivyosema, mistari ya hospitali itapungua.
Itapungua msururu ule wa kutafuta matibabu.
Sisi madaktari wa masikio, pua na koo, watoto wengi wanakuja na vinyama vya pua, watoto wengi wanakuja na matonsil. Sababu vyakula vya rangi wanavyopewa watoto. Hayo hivi vyakula vya rangi vya kitoto, machama, mafalfal, machocolate, maubuyu, juisi za dukani, soda. Sasa kama mzazi ananisikia mie hapa, mwanawe akamkuza mwanawe, wakati yule mtoto anaanza kuzoea kwa mie, kumbe vyakula hivi si havina faida kwa mie.
Ndio.
Tamaa kubwa hatomleta yule mtoto hospitali kuwa na vinyama vya pua au ana matonsil ya mara kwa mara. Kwa hivyo umeona kuwa watu wajenge desturi ya kusikiliza, watu wajenge desturi ya kusoma posta zinazowekwa za afya. Zile ndio zinazozuia tusikimbilie hospitali. Yapo maradhi ambayo Tunapewa na Allah kama mtihani, lakini yapo maradhi ambayo sisi wenyewe tuna kiasi fulani tunachangia kupatikana.
Asante daktari kwa mnasaba huo. Mtazamaji, unayo fursa bado ya kupiga simu kupitia 0714 75 45 94, ndio namba ambayo utaitumia kwa ajili ya kupiga simu na kuzungumza moja kwa moja na daktari bingwa wa maradhi ya koo, pua, masikio, ndiye ambaye kuwa tunaye, lakini pia ndiye kiongozi ama msimamizi mkuu wa Afya Kwanza. Ukiona madaktari wamekuja hapa, basi tayari amesababisha kuwepo hapa madaktari ili kutupatia elimu hiyo. Na twende kwenye huyu mtoto ambaye pengine tayari ameshapata uziwi, amezaliwa mpaka amefika miaka 4 au 5. Kuna simu hii kabla ya swali langu. Okay, kakata. Piga moja kwa moja mtazamaji, tuko live, wala usipate shida, tuko live moja kwa moja, unaweza ukapiga bila kujaribu namba yako. Na mtoto amezaliwa moja kwa moja na uziwi, ameshafika miaka 4 5, hawezi kuchanganywa na shule nyingine huyu. Unafanyaje ili kuona angalau anakava, na pengine kwa nyumbani tu hawezi kutamkishwa maneno ya aina yoyote?
Kwanza tukumbushane wazee wajawazito wetu ni kuwa mtoto anaanza kusikia kuanzia miezi 6 ndani ya tumbo.
Eh?
Naam, tumboni kwa mama anaanza kusikia.
Yaani yuko tumboni kwa mama miezi 6,
Kwa hivyo ndio maana wazee wetu walikuwa wanaambia wajawazito, msiseme maneno ya kipumbavu mkiwa wajawazito, msiimbe nyimbo za kipumbavu, hawa watoto mnawapa shida.
wajawazito wapa shida,
Na ndio maana Allah akasema mtoto akizaliwa jambo la mwanzo afanywe nini?
aadhiniwe,
Aadhiniwe. Angalau jambo la mwanzo akifika duniani asikie neno, kauli njema, neno la
kauli njema, yani Mwenyezi Mungu akitukuzwa.
Halafu ule mtoto akishazaliwa akifika miezi 6 mpaka 8 ndio anaanza neno la kwanza. Kwa hivyo mtoto miezi 8 fanya miezi 3 anahitaji angalau miezi 11 kusikia sauti ndio aweze kuanza kusema.
Miezi 8
Kwa hivyo na muda mzuri uliowekwa wa kusikiliza sauti ili ujifunze kusema ni mwaka mmoja mpaka 2.
hapo tayari utakuwa unawasiliana na mtu.
Yes. Kwa hivyo kwanza wazee wawe makini na hili. Mtoto amefika mwaka mmoja hajatamka maneno, tafadhali tuletee. Sababu ni nyingi. Mara nyingine tu wamemzaa ule mtoto, yale maji yake ya uzazi yale yameenda kuganda kule sikioni.
Okay.
Kwa hivyo yakiganda, na maana sauti haifiki kwenye ngoma, itakuwa ule mtoto hasikii, kwa hivyo atakuwa hawezi kusema. Kwa hivyo wapo watoto ambao tumeletewa na wazazi wao ambao walikuwa wanawafuatilia, wakatuletea. Jambo la mwanzo tumeenda tumemsafisha tu sikio. Baada ya siku 3 mtoto anaanza kuzoea.
Akaendelea, akarudi katika usikivu wa kawaida.
Unamwita tena baada ya miezi 3, mzazi anakuambia sasa hivi mambo mazuri, na mtoto ameweza kuongea.
Okay.
Lakini pia ina maana linaanzia wapi hili? Kwa mzazi.
Kwa mzazi baada ya kufanya uchunguzi,
Sisi kubwa ni kumkumbusha kuwa mtoto akifika miezi 8 anatakiwa awe anasema japo neno moja.
ndio
Mlango kujigonga nyumbani ashtuke.
anastuka.
Wanaokaa chini ya airport wakiona ndege imepita mtoto aonyeshe. Yaani vitu ambavyo mzazi inatakiwa yeye mwenyewe awe anaangalia.
Okay,
Halafu tunaendelea. Kwa hivyo bado tunasema baina ya miaka 1 na miaka 5 hatujachelewa sana. Lakini muda mzuri ambao sisi tunataka mtoto tumpate baina ya mwaka 1 na 2, ili pale kama kuna tatizo tulirekebishe. Kuna tatizo unakaribishwa kwa njia ya operation nyingine, nyingine anapewa vifaa tu vya kumkuzisha sauti, halafu ataanza kupata maneno kidogo kidogo.
ndio
Sisi kama taasisi tunayo skuli ya viziwi pale, kusudio lake hasa kuwafundisha watoto kusema. Kwa hivyo pale wanakuja wanapimwa usikivu, wanawekewa vile vipaza sauti vya sikioni, alafu na walimu wapo pale walio specialize kuhakikisha hawa watoto kidogo wanapata maneno. Wengi wao inavyotakiwa tukimaliza ile nasari waende skuli za specialized school, wasichanganywe kama wanaoipata pale.
kama wanayopata pale. Okay,
Ipo terminology inaitwa inclusive education.
ndio
Inclusive education manake unawatia wote, unachanganya, lakini Kila mmoja anapata mahitaji yake
wachanganya wote pamoja. Okay. Kwa hiyo kila mmoja awe
na mwalimu wake mule mule ndani ya darasa na nyenzo zake.
na nyenzo zile za kujifunzia.
Sio kwa umewachanganya tu afu ukaita inclusive. Hiyo inaitwa integration.
Okay.
Integration maana wewe umewachukua tu watu wenye matatizo tofauti ukawaingiza sehemu moja, alafu unategemea wote watasema, watafahamu.
Utapata
Haiwezekani. Science inasema hilo haliwezekani. Science inakubali kuwa inclusive education ipo, lakini inclusive manake umewachukua umeweka darasani pamoja ili wapate ile social gathering na mambo mengine.
Ndio.
Lakini kiziwi anapata mwalimu wake wa kiziwi anamsomesha. Kipofu anapata mwalimu wake wa zile braillers anamsomesha, ili wale wote waliomo mule ndani wote wapate elimu sawa sawa. Ndio inaitwa inclusive. Lakini ikiwa tumewachukua tofauti, alafu mwalimu sasa akawa anasema tu hajui sign language, huyu hajui kuwa huyu mtoto inabidi apewe special attention. Kwa hivyo kidunia yani tunasema huyu bado yuko kwenye disadvantage, kwa yeye bado anajiona yuko chini, wale wenzio wamepata faida kuliko anayoipata yeye.
Asante kwa ufafanuzi huo Daktari Dr. Naufal Kassim, kwa ufafanuzi mzuri kabisa wa swali langu ambalo nimekuuliza, kwa sababu ni kada yako hiyo. Na katika jamii zetu kwa sasa tunaona baadhi ya familia baada ya kuona kwamba kuna mtoto huyu hapa kiziwi ameshazaliwa, wanamkuza vile vile kwamba wanakwenda wanazungumza naye kwa ishara, yani ni vile hawazungumzi naye kwa maneno. Hili likoje kwenye kitabibu, yani kwamba mathalani kwa yule mtoto ambaye kwa mnamtoa pale shule kwa ajili ya kumtamkisha maneno ili aweze kuwasiliana na wenzake, lakini kuna wazazi bado wanatumia ishara baada ya kutumia maneno. Hili likoje? Linaweza likamlemaza au
Unajua hawa watoto wetu wanapata shida moja, ni kuwa kwanza ishara peke yake hazimsaidii, kwa sababu inabidi yeye yule mtoto afahamu ishara, muuza duka afahamu ishara, dereva wa daladala afahamu ishara, kondakta afahamu ishara.
ndio?
Kwa hivyo
Kwa ni mlolongo wa kuwasomesha wote hawa ili tupate mawasiliano yani.
wala na wengine tena, sisi tushakuwa watu wazima, madereva wa daladala na kina sisi hatuna nafasi tena ya kufundishwa ishara. Kwa hivyo ndio maana sisi kama taasisi tukaja na idea ambayo tumeziona kwa wenzetu.
Ndio.
Kuna kitu inaitwa lip reading. Huyu mtoto Mungu kajalia akili, wanaweza kusoma mdomo.
Ndio.
Kwa hivyo mtoto kiziwi, badili ya wewe kuzungumza naye kwa ishara, hasa yule wale wanaotoka pale kwetu, muangalie usoni tu, halafu uzungumze maneno kidogo kidogo, nenda. Sasa pale ndo anapofundishwa.
Ndio.
Ukimchanganyia atakuwa hakufahamu. Na mara nyingine sio yeye, mara nyingine hata sisi tunaosikia. Ukinichanganyia sana sipati, nitakwambia rudia, au sio?
Mara huelewi.
Sasa yeye inakuwa zaidi. Na ndio maana pale tukaja nini, matamshi na sauti, kwa sababu tunaanza vile.
Na sauti.
Ataondoka pale aidha mwenyewe ameshaweza kusema, kama tunaezeana, alhamdulillah, yuko ameanza skuli na anasema na kila kitu, au anao uwezo wa kufanya lip reading.
Ndio.
Mimi nimeshashiriki vikao vingi nje ya nchi.
Ndio.
Unakuta umekutana na mtu anazungumza kama mtu wa kawaida, kiziwi, lakini anakwambia mimi jamani ni kiziwi, naomba wakati unazungumza na mimi niangalie usoni.
Kiziwi. Uniangalie usoni.
Basi na sisi kwetu inawezekana, na tumeshaanza kupractice. Wale social worker waliopo kazini pale wanaenda majumbani, wanaenda mitaani ambao wapo wale viziwi. Tunajaribu kuibadilisha society kuwa ikizungumza na mtoto ambaye unajua ni kiziwi, mwambie wewe umwangalie usoni, na yule mtoto naye ameshafundishwa kwa akizungumza na mtu waangaliane ili usomwe mdomo wake.
Mdomo wake. Ili mawasiliano yapatikane. Asante. Mtazamaji wetu, bado tukiwa tungali nawe, na kwa wakati huu basi tupate mapumziko mafupi. Tutarejea hapa muda mfupi ujao kwa ajili ya Sikia nini ambacho tunaendelea, lakini bado pia tunapokea ujumbe wako mfupi, hali kadhalika na simu yako. Ikiwa unaona tabu kupiga simu ni usiku, unaweza ukatutumia ujumbe mfupi na tutaupitia kupitia namba yetu ya 0714 75 45 94. Tutumie ujumbe mfupi kupitia namba hizo au piga simu moja kwa moja, ujumbe wako utapitiwa, simu yako tutapokea, tutachukua kile ambacho unataka kushauri kipindi kiweje na ili kiweze kukusaidia wewe mtazamaji wetu. Twende mapumziko, tukirudi tutarudi hapa. Mimi naitwa Ali Gulam, hali kadhalika ninaye Dr. Naufal Kasim, daktari bingwa wa koo, pua na masikio kutoka hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja. Karibu.
Muda wa safari unakadiriwa kuwa dakika 20 na utaruka umbali wa futi 9500 sawa na
Let's get started. Step 1. Stand in front of the mirror and check your breasts for the changes, including change in your breast size or shape, thickening of the skin in the breast or underarm area, swelling, warmth, redness or darkening of the breasts, dimpling or puckering of the breast skin, an itchy, scaly sore or rash on the nipple, pulling in of your nipple or another part of your breast, or pain in one part of the breast. Step 2. Now raise your hands and look under your breasts for the same changes. Also feel for lumps or hardness in this area. Step 3. Next, check your nipples for any discharge or fluid secretion. Nipple discharge may be watery, milky, yellowish, or even tinged with blood and should be checked immediately. Step 4. Lie down on a firm surface on your back and using slow circular motions, feel your breasts for any kind of lump. Follow a pattern to be sure that you cover the whole breast. You can begin at the nipple, moving in larger and larger circles until you reach the outer edge of the breast. Check the inner part of your armpit as well. Always use opposite hands to check the breast. Step 5. Stand up and repeat the same circular motions from step 4 across each breast. Step 6. If you detect anything suspicious in either of these steps, don't panic. Make a note of your findings and schedule an appointment with your doctor immediately. If everything seems okay, you can be at ease. But remember to conduct this examination every month. But do keep in mind that you do it after your periods are over. Those who are not menstruating can do it on an assigned date every month. Remember, Cancer is not the end of the world. In most cases, women who are diagnosed with breast cancer survive and lead healthy lives, especially when detected in time. Keep your date with your gynecologist or breast cancer specialist for an annual preventive breast exam. Early detection is the key. Be informed.
Asante sana, asante sana studio kwa elimu hiyo, na natumai kwamba umepata uelewa. Kasema daktari hapa kwamba jana ilikuwa pia inatolewa pale Zanzibar Park bila malipo ya aina yoyote, ni ya masuala ya kujipima matiti yako mwenyewe ukiweko nyumbani, unafundishwa zile njia za ni wapi, ni muda gani unaweza ukajipima, unatakiwa ukae katika staili gani na wapi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kawaida sana, maanake hata ukiweko nyumbani unawezekana ukawa mwalimu kwa wale watakaonyanyuka, watakaopata ukubwa, tayari ukawa unawafundisha mwenyewe kama mama. Kwa hiyo hakuhitaji tena Zanzibar Outreach Program wanapokuja kuleta uelewa ule kwa ajili ya saratani ya matiti, kuanza tena safari ndefu kiasi hicho ya kuja kuanza kufundisha tena familia. Inawezekana ukawa wewe ni mwalimu tosha na ukaepusha familia yako kutokana na saratani, kwa sababu wengine wengi ambao kwa wanaokwenda katika matibabu tayari muda umeshapita na inapelekea wakati mwingine kupoteza titi lake ama kiungo chake kimoja cha mwili. Daktari, tukitoka hapo kwenye elimu na sasa turudi tena kwenye elimu nyingine hii. Tukiangalia kwamba kuna maradhi mengi ambayo kuwa yapo, lakini yale ambayo yanahitaji elimu zaidi ya kuzuia, manake kuna watu wanafikiri kwamba homa ni maradhi ya moja kwa moja, yeye akijisikia tu anameza dawa. Hebu kuna yepi na yepi ambayo kuwa yanahitaji elimu zaidi kwa sasa?
Kwanza mimi nikupongeze. Inaonekana hii elimu ya matiti unaijua uzuri. Kwa sababu nimekuona pale unazozitoa zile stages. Tunashukuru, na nitoe labda changamoto pia kwa waandishi wa habari pia muwe tayari, kwa sababu ndio kama hivyo mtu atastaajabu, ataona Ali Gulamu amekuwa leo daktari au amekuwa vipi? Na ni kitu ambacho ukipokea uzuri kinaweza kusaidia.
Hakika kinaweza kikakusaidia
Waandishi wa habari wa kike, maloya wanawake, kwa nini wao wasiwe mstari wa mbele kutusaidia sisi?
kwenye hili.
Tukawafundisha wao, wao wakawafundisha. Mtu ukipata client wako popote ulipo, wakati unazungumza naye, unaweza kusema tu by the way, vile unajua wewe kujipima matiti. Kama yeye mfano lawyer ameshajua, au sio? Au Salma Saidi keshajua, siku anafanya training, anao wale wanafunzi wake anawafundisha.
Ndio.
Kwenye break aambie jamani, lakini tunajua kujipima matiti. Kama yeye ameshajua, ina maana rahisi yeye kuambia kuna step.
Kuwafundisha na wale, hakika kweli.
Kama mna wasiwasi basi atuambie tu, sisi tutampelekea expert. Lakini sisi waandishi, sisi madaktari, kwa sababu tumekuwa karibu sana na nyinyi waandishi wa habari, vitu vingi hivi vya elimu ya afya mkivijua, manake mtakuwa mmetupunguzia. Mvijue na muwe tayari kupeleka message. Kila unapopatikana nafasi unachomeka kidogo, unakijua hichi, unakijua hichi.
Sawa sawa, asante.
Sasa kitu ambacho kimekuwa kikiongezeka sana hapa kwetu, na sisi tumeshafanya mpaka research, tumeona kuwa mambo ya magoita yamezidi.
Okay.
Na yamezidi kwa sababu ya mabadiliko ya tabia. Kwa hivyo pia hili unaona ni tatizo ambalo linaweza likatibika ikiwa wananchi wanasikiliza, ikiwa watafata. Kwanza, chumvi, tunatumia chumvi za madonge, wakati chumvi ya serikali ndio iliyotiwa madini joto ambayo inazuia kupatikana kwa goita. Lakini pia hii inatakiwa itumike mwanzo, itumike mwisho kwenye chakula, sio itiwe mwanzo. Na sisi culture yetu chumvi inatiwa mwanzo, wakati wanateleka maji natia na chumvi.
Mwanzo unatia na chumvi yako kabisa.
Sasa hata ile ya serikali kwa unafanya hivyo, inapeperuka ile iodine, madini yote inaondoka.
Ndio.
Kwa hivyo ikiondoka, inakuwa wewe na yule alokula chumvi ya madonge ni sawa sawa. Na hili sio kuwa tumelisema tu, hili tumefanya research.
Okay.
Wapo mpaka watu ambao watu wengi tumefanya kama watu 100 wamepimwa damu zao kuangaliwa madini joto iko vipi.
Ndio.
Kwa hivyo wengi imeonekana iko chini, anaitumia chumvi ya serikali, anaitumia chumvi ya madonge. Chumvi ya madonge imezidi sana chini, lakini na wa serikali. Kwa hivyo sasa hivi tunazungumza zaidi chumvi yoyote. Kwanza watu wapunguze kutumia au waache kutumia chumvi za madonge. La pili, hiyo ya serikali itiwe mwisho. Sasa sisi swala kubwa tunalolipata, tunaulizwa mbona wazee wetu walikuwa wanatumia chumvi ya madonge, kwa nini hii goita imeongezeka sasa hivi?
Chumvi ya madonge. Ndio.
Sasa wazee wetu walikuwa wanatumia chumvi za madonge, lakini walikuwa wanakula mlo salama. Sisi sasa hivi sote hatuli mlo salama. Kwenye sasa hivi tunazungumza mlo salama kwenye maradhi ya goita.
Ndio.
Dr. Faiza hapa alipokuja alizungumza mlo salama kwenye maradhi ya sukari.
Kwenye maradhi ya sukari.
Sasa mlo salama kwenye maradhi ya goita ni kula vyakula vya pwani, vile vya kimaskini kwa terminolojia ya kileo.
Vile vya kinyonge kabisa vya chini yani.
Kwa hivyo ina maana nani? Kila Mzanzibari anaweza asiuwe na goita,
Ikiwa atakula vyakula vile.
hana sababu. Yaani hata yule maskini tonge kwa tonge linauzwa bei gani?
Lakini wengi shilingi 1000 fungu.
Shilingi 1000 ufungu anaweza kala siku mbili. Kwa hivyo kwa nini yeye apate goita?
Ikiwa atalitumia vizuri dagaa.
Tumehama. Pengine wale maskini sana bado wanatumia, lakini ukipata pesa kidogo tu unahama kwenye mnofu.
Kwa kweli kukata mnofu.
Mnofu jamani, hauna faida kwenye mambo ya goita. Mlo salama wa goita ni vyakula vya pwani vile vya kimaskini, kama naruhusiwa kutumia neno hilo, lakini ni dagaa lolote, tonge kwa tonge, sijui nini wanaitwa chaza, pweza.
Chaza zile.
Pweza itakuwa ghali sasa hivi mambo ya tourism, au sio?
Ndio, ngisi
Lakini chaza wanapatikana rahisi, tonge kwa tonge rahisi, dagaa rahisi.
fungu 1000 2000.
Kwa hivyo hatuna sababu. Ndio maana wazee wetu walikuwa sote sisi tumekulia muhogo kwa tonge kwa tonge, au sio? Hupati shida, kwa sababu tonge kwa tonge ndo lenye madini joto zaidi kuliko chochote.
Okay.
Chakula cha baharini ambacho unaweza kukila, usitupe kitu hata kimoja, kile ndo kina faida kwako.
Yaani kwa wale wadogo wadogo wale, kuna watu wanaona wanasema ule dagaa jingine wakwambia ila kukata kichwa. Kwa hiyo hata kile kichwa pia nacho kina faida.
Kinayo, lakini kama tushazoea kukikata kichwa haina shida.
Tule wale wale wa kawaida.
Muhimu lile dagaa. Sasa sisi tunasema kwa sababu kwenye hiyo iodine inakaa kwenye mifupa ya wale samaki.
Okay.
Ndio maana wewe ukila nguru ami haina faida sana.
Kwa sababu huwezi kutafuna mfupa nguru.
Ukila jodari unakula nyama utaenjoy nini, lakini kwenye mambo ya goita hujajiweka mlo salama.
Okay.
Kwa hivyo vyovyote tunavyofanya tujitahidi, na maana kwenye mlo wako wa wiki piga tonge kwa tonge, utaona raha, hutaumwa. Na hiyo ninazungumza mimi kwenye goita tu. Supu sie sote tunajua ina faida gani kwa binadamu supu.
Wengine hata kuzungumza kwake. Ndio.
Wangapi sisi tunaondoka hapa tunaenda kwa madaktari, unapewa hizi dawa za kuongeza damu, wangapi?
Wengi.
Kwa nini? Yaani wakija wenzetu wa kizungu wale madaktari wenzetu wanastaajabu maradhi tunayoyaona wanaoyaona hapa,
Halafu na mandhari tulionayo.
kwa sababu ni kisiwa. Wao kwenye visiwa maradhi haya tunayoyapata sie, wao wanasema haya kwao hayaonekani. Sijui ukosefu wa damu hakuna, kwa sababu dagaa lipo, na wao wanasema hakuna. Hatuzungumzi pesa, tunazungumza utayari wa kuwa mimi najenga afya yangu lile dagaa. Mboga mboga hapa zinauzwa bei gani?
Bei rahisi tu 500, 300 unapata mboga za majani.
500. Sasa vipi una mlo wewe hauna mboga mboga? Hiyo maanake inanisaidia mie. Dr. Faiza hapa alivyokuja mlo salama wake akasema vipi?
Kautaja hizo hivyo hivyo ambavyo kwa
Mboga mboga nyingi, wali kidogo.
ndio
Hakuna sehemu hata moja atakayekwambia mboga mboga nyingi ni tatizo. Upate choo uzuri, kila mboga mboga nyingi choo kinakuja.
utapata choo vizuri.
Mwili hauna damu, mboga mboga nyingi damu inapatikana. Una kisukari, sukari inapanda, mboga mboga nyingi sukari inatulia. 500. Na tonge tonge lako 500, 1000 kwa siku maximum.
Au 1500.
Kwenye vitoe weka 2000. Umefahamu eh? Kwa hivyo ni watu kujenga desturi ya kusikiliza na kuwa tayari kufata yale maelekezo ambayo sisi tunawapa.
Ndio. Haya, huyu anasema okay, haya, okay. Anauliza hizi mboga mboga, unajua sasa hivi anasema ziko ghali kidogo.
Ngapi na
Kwenye masuala ya nazi ndio changamoto. Hivi mboga ya maji itakuwa na yenyewe ina madini kama hayo ambayo kwa tunaweza tukayapata?
yes.
Mboga asema nazi zimekuwa changamoto.
Mie nitawaambia nazi si lazima sana. Na wajua, na ni katika jamaa zangu watu wale tuseme watu wa karibu sana nilionao mimi, wakati wa ujauzito mama zao wananunua mchicha, wanatoa nini juisi ya mchicha, alafu hahitaji tena damu huyu mtu,
Yaani wanauchemsha pale mchicha alafu yale maji yake wanakunywa.
hahitaji tena damu. Umefahamu? Kwa hivyo sisi tukizungumza hatuzungumzi ladha, tunazungumza ule mchicha wenyewe ule.
Tiba.
Na tukienda huyo alioandika kwanza nimshukuru kwanza, lakini ukienda kwa wenzetu, yani kusafiri kwenda Japani, wanaishi miaka 80 na nini, hawatii.
Ndio.
Yani mboga mboga zao zote zinachemshwa,
Hazitiwi nazi wala mafuta.
hazitiwi nazi, hazitiwi mafuta, yani kama mafuta ya mbali, lakini wao wanakula vitu vya kuchemsha, kwa sababu tunatakiwa sisi sote, na wazee wetu ndio walikuwa wanafanya hivyo.
Ndio.
Watu walikuwa wanakula natural food, vyakula vya kiasili, hakuna nazi, hakuna mafuta haya sijui ya okay, sijui ya nini. Kwa hivyo muhimu upate mboga mboga, si lazima utie nazi. Na ni kuwa mwanzo hii nazi ni mazoea tu. Baada ya muda ndo kama hivyo, akija Mjapani ukimpikia mboga mboga ukimtilia nazi, anaweza akasema hii hailiki, kwa sababu tangu mdogo kakulishwa ya maji, ndio tofauti yake, au sio?
Hata kwa si utamaduni wake ya maji. Ndio.
Sasa hivi tuna alhamdulillah mafruit tofauti, au sio? Mtu bado ananunua fruits, ni watermelon au embe tamu, analitengeneza juice, anatia na sukari
Wakati anatakiwa akishalitengeneza pale anakunywa tu kwa sababu lina sukari yake.
natural, na sukari natural. Kwa hivyo chansi ya kulihangaisha lile organ ambayo inazalisha insulin kuwa sasa ikaishusha sukari inakuwa hakuna, kwa sababu natural Mungu alivyofanya, Mungu alivyokuwa mkubwa, ile sukari ya kwenye matunda haihitaji insulin kuwa stabilized. Sasa mambo kama hayo utakuwa humkeri Dr. Faiza na timu yake.
Unatulia.
Sote sisi kama tunasikiliza, tutengeneze juice iliyokuwa hatutii sukari.
Fresh juice. Fresh juice.
Tafuta matunda mazuri, tengeneza juice yako, usitie sukari,
Mfano stafeli lenye sukari nyingi inakuwaje?
ndio huyu dilute zaidi.
Au unalidilute kidogo.
Ehe, unaona?
Okay.
Lakini tuna maparachichi hapo, eti maparachichi tutatia sukari kidogo, lakini tuna watermelon tamu kabisa, huna haja ya kutia sukari. Tuna embe hizi, sijui embe siagi, sijui muyuni, ukizifanya juice, kwani unatia sukari? Unaona?
Papai,
Papai, kwani unatia sukari? Ubaya zaidi mapera.
mapera yale,
Ubaya zaidi watu wanafanya juisi ya ndimu,
nanasi,
juisi ya ukwaju, alafu anatia sukari.
Na rangi juu na arki.
Sasa basi, yeye anachojidanganya ni kuwa yeye akitia ile sukari anaona anaikata ukali wa ile
Ukwaju au ndimu.
ukwaju na ile ndimu, alafu baada ya wiki mbili anakuja kwangu mimi anasema koo sasa inaniuma. Sijui umefahamu?
Ndio.
Kumbe chanzo ni vitu vikali alivyotumia, acid imekuwa kali, imeunguza kwenye koo.
Kwa hiyo
Kwa hivyo unaona kuwa bado watu wajenge desturi ya kusikiliza, wajenge desturi ya kusikiliza.
usikilize.
Maradhi mengi sana tutakata. Sisi sasa hivi tunahangaika na alhamdulillah tunapiga kelele sana mpaka watu wakienda hija.
Ndio.
Hija watu huchukua maachari, ukastaajabu we, watu wameenda hija wamechukua maachari, wakifika kule Wakimaliza hija wote wanarudi hapa na vikohozi. Kwa sababu gani? Ile acid imeunguza njia ya hewa, imeunguza njia ya chakula. Anakuja hapa mtu anakuhadisia, nimekohoa, nimerudija, nimekohoa mwezi mzima, dawa zote nimemaliza. Ndio, dawa zote utamaliza kwa sababu umejiunguza.
Kumbe kachukua vitu vikali.
Sasa dawa gani itakusaidia?
Hakuna.
Ushaungua wewe huko. Na hakuna kidonda kibaya kabisa kwenye mwili wa binadamu kuliko kidonda cha koo kwenye kupona.
Hakuna tena.
Kwa sababu gani? Wewe leo aligulamu ukijikata
Ndio, baada ya muda patapoa, pengine siku 3,
patapoa, lakini ukiwa unatia udhu patachukua muda gani?
patachukua muda mrefu kidogo, kila saa, kila muda.
Sasa kwenye koo kila saa mate yanaenda, Mungu ndio alivyojali. Kila saa, kila kwa siku minimum utakula mara tatu kwa siku, na kila ukila utakunywa mara tatu. Kwa hivyo hivi vidonda tunajua havipoi, na ndio maana kikohozi kitakaa muda mdogo, mwezi. Ikiwa tena umekula mengi kule maachari, maana wengine wanachukua achari za siki, ndimu ile iliyotengenezwa saa
Uliopigwa na jua ile
wala akifika kule anasema hakiliki chakula kama sijatia hivi vitu. Muda wenyewe siku 21. Siku 21.
21.
Kwa nini hujitayarishi ukasema mimi naenda kule nafanya ibada uzuri ili nisiumwe kwanza kule, na nikirudi pia nirudi na nguvu, ili familia yangu wasije wakaona mtume kunaendeka huko.
Ndio.
Yaani ukirudi wewe, ukirudi unakohoa wakaona mpaka kuna balaa huko.
Manake ikawa tunatishana. Kaona huko pengine kumbe umelitengeneza mwenyewe lile.
Kumbe umetengeneza mwenyewe na hujajenga desturi ya kusikiliza. Kama ulivyosema, nimefurahi ukianza hichi kipindi umesema madaktari inatakiwa tuwe walimu. Wale wanafunzi wa kaidi si wanapigwa pigwa ile zamani, wale ndio tutakutana nao hospitali tuwapige pige kwa dawa, au sio?
Na fimbo. Watarudi katika mstari.
Katika mstari. Kwa hivyo watu tukiweza, wanajamii wakilifuata afya kwanza, kipindi hichi madaktari wote wanaokuja tunawapa nafasi kuzungumza prevention, vipi maradhi yale yanayotaka kuyazungumza yatazuilika. Hatuleti maradhi ambayo ya kimaumbile zaidi, yani ya Allah alojalia, kwa sababu kuna maradhi mengine Mungu kajalia, au sio?
Automatic.
Automatic, hata ufanye vipi mazali anataka kukupa mtihani aina fulani, utakuwa nao tu.
Inabidi uwe nao.
Lakini tunachagua makusudi maradhi ambayo mwananchi akiwa na desturi ya kusikiliza, inshallah hatakuja hospitali.
Asante sana kwa ufafanuzi huo Dr. Naufal Kassim, na akiwa ndio tunaenda ukingoni kabisa wa kukamilisha kipindi chetu. Muda umetuacha mkono kweli kweli, na bado tulikuwa tuna hamu ya kuendelea kukupatia elimu hii ambayo inakusaidia wewe kujiweka tayari na kufahamu nini ambacho kwa unatakiwa ukifanye, jitihada gani uzichukue kwa ajili ya kujenga afya yako. Kumbuka kwamba mwili hauna mbadala wake, kiwiliwili ni hicho hicho ambacho kwa Mola wako amekujalia, unatakiwa ukitunze tu ili uweze kuishi vyema. Manake tunaona wazee wetu wanamaliza, lakini wakati mwingine unamkuta mtu bado viungo vyake anajiweza, anasimama msikitini, lakini mimi na wewe pengine tukifika miaka 45 tu hatujiwezi tena, na tunahitaji pengine viti tunakaa kwenye msikiti ama nyumbani tena mpaka tunyanyukie na fimbo na vitu vingine, kwa sababu tu tulijiacha hapo awali. Wenzetu walijichunga na sisi natakiwa tujichunge hivyo hivyo ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Dokta, kwa kumalizia, nakupa sekunde 5 au 10 tuseme, sekunde 10 nakupa za kumalizia.
Yes. Hapa na jambo muhimu jingine ambalo la kusikiliza wananchi wetu ni kwenye matatizo ya kujitibu sukari.
Hapo ndo kwenye shughuli hapo.
Yes. Dr.
Wengi wanafeli hapo.
Faiz anahangaika sana. Na kwa sababu mtu mgonjwa atakuja ukimuuliza sukari yako ngapi? Nasema mimi sukari yangu 10, maana mimi mgonjwa wa sukari. Lakini mgonjwa wa pressure ukimuuliza pressure yako ngapi? Hata kama mgonjwa wa pressure atakwambia vipi? Iko normal ngapi?
Yeah.
140 chini ya 80. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua kama pressure akiichezea atapata stroke, atapata kiharusi.
Ndio.
Sasa la kufungia, naomba niwakumbushe wagonjwa wa kisukari, Allah mwenyewe kajalia sukari ya binadamu isizidi 6.
Kwa hivyo ile kujisema kuwa mie mgonjwa wa sukari, kwa hivyo ikiwa 7, 8, 9, 10 ni normal, hakuna kitu hicho.
Iko kawaida.
Sasa hivi kwa bahati mbaya tumewakuta watu wanakuja sana na matatizo ya masikio, wenye matatizo ya sukari. Yapo matatizo ya masikio ambayo yanaweza kumfanya mtu uso wake uparalyze. Kwa hivyo katika kujichunga kwenye matatizo ya sukari pia, jamani, tunakumbushana kikawaida, kila kitu kinachokuzidi inatakiwa kirejeshwe kwenye level ya normal. Na sukari ya mtu wa kawaida ambayo hana maradhi ya sukari haizidi 6. Kwa hivyo wewe kama unakula dawa haijafika 6, rudi kwa daktari wako akupe dawa, akupe maelezo ya chakula, akupe na njia nyingine, uwepo kwenye 6 kama mtu wa kawaida. Kama ambapo mtu wa presha akiwa na presha kubwa anapewa dawa na daktari wake mpaka presha inarudi kama mtu wa kawaida.
Wa kawaida
Haambiwi mgonjwa wa presha inawezekana ikawa 160 chini ya 95, haambiwi hivyo na daktari wa presha. Anaambiwa lazima nini presha yako tuishushe mpaka iwe sawa sawa na mtu wa kawaida.
mpaka ifike.
Na hii concept, mazungumzo ya sukari kuwa inawezekana ikawa 7, 8 kwa mtu mgonjwa wa sukari, hii ni concept au ni mazungumzo ambayo sio sahihi. Mgonjwa mwenyewe lazima ajisimamie, asiibie vile vyakula alivyokatazwa. Akiweza kuiweka ikawa sukari yake sasa na mtu wa kawaida, inshallah zile complication, matatizo ambayo yanatokana na kisukari, inshallah yatapungua.
Asante, asante kwa kumalizia hivyo. Na mimi hapa mtazamaji wetu tukushukuru sana kwa kutenga muda wako wa kuangalia kipindi hiki, lakini kumbuka kwamba hii ni Afya Kwanza, kinga ni bora kuliko tiba. Shukrani wote waliokuandalia kipindi hiki, na kwangu jina naitwa Ali Abdullah Gulam, lakini nilikuwa naye Dr. Naufal Kasim. Tukiwa tuko pamoja hapa tunazungumza, lakini tulikuwa tukipokea ushauri na maoni kuhusiana na kipindi chetu cha 2023 vipi kiende. Shukrani sana Juma Kado akisimama vizuri katika kamera, hali kadhalika alikuwepo Miraji pale na Hatoro. Shukrani sana si wazuri, pamoja na Khadija, tukupe pole sana ndugu yetu, tuko pamoja, tuna imani kwa wakati huu ukiwa unatuangalia vizuri mwili Mwenyezi Mungu ataujalia, utarudi katika hali yake ya kawaida na utarudi kuungana na timu yako kwa ajili ya kufanikisha elimu hii ambayo tunaitoa hapa.
Amen, amen.
Afya Kwanza, kinga ni bora kuliko tiba. Tukutane tena wiki inayofuata muda na wakati kama huu, tukikuletea elimu tosha kabisa ya kila aina. Lakini bado fursa unayo ya kuendelea kutuma ujumbe mfupi katika namba yetu hii kwa yale marekebisho ambayo kwa unahitaji kuona kwamba yanafanywa. Lakini pia ukikosa unaweza kuangalia Zanzibar Outreach Program kwenye YouTube, na huko nako ukatoa maoni ya kipindi, kwa sababu vipindi hivi vyote utavipata huko na utatoa maoni yako, ushauri wako, nini ambacho unahitaji kukiona ili tuone kwamba elimu hii inakufikia katika yale mazingira ambayo unahisi wewe mwenyewe unataka uipate. Nikutakie usiku mwema, alamsiki.
Muda wa safari unakadiriwa kuwa dakika 20 na utaruka umbali wa futi 9500 sawa na